Hivi karibuni tu mtakuwa mmesikia kwamba serikali imeamua kuja na mpango wa kuhakikisha kwamba inaongeza mbegu katika maeneo yote, kuanzia mazao ya chakula na mazao ya biashara, kwa maana mazao ya kimkakati. Sasa Jeshi la Kujenga Taifa, tukiwa ni taasisi mojawapo ambayo inajishughulisha masuala ya kilimo, tumeamua kuingia na kwenda na mkakati ule wa kiserikali kuhakikisha kwamba na sisi tunachangia katika kuhakikisha kwamba mbegu zinazozalishwa si tu kwa ajili ya mashamba ya Jeshi la Kujenga Taifa na wakulima wadogo wadogo wanaotuzunguka, bali ni kwa ajili ya taifa zima. Kwa hiyo kwa kwenda sambamba na mkakati huo, Jeshi la Kujenga Taifa sasa kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo pamoja na taasisi nyingine kama TARI, sasa tunakuja na mkakati, na katika msimu huu wa kilimo huu wa mwaka 2022/23, mbali na mashamba ambayo sisi tunaendelea kuyalima, lakini tutakuwa tuna mashamba kwa ajili ya mbegu. Na mbegu ambazo tunazipa kipaumbele sasa ni mbegu za alizeti, mbegu za michikichi. Tunafahamu kwamba kumekuwa kuna uhaba mkubwa sana wa mafuta hapa nchini. Kwa hiyo kwa sisi kuzalisha mbegu za alizeti tutaweza kutosheleza kwenye mashamba yetu ya Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia vile vile tutaweza kutosheleza kwa wakulima wanaotuzunguka. Na mbegu hizi sasa watazipata kwa bei nafuu, lakini ni mbegu ambazo ni bora, ambazo zitaendana na hali ya hewa na hali ya ardhi ya nchi yetu. Hivyo tunaamini kuelekea huo mwaka wa 22/23 tutapata malighafi nyingi kwa ajili ya kuweza kuzalisha mafuta. Vivyo hivyo kwenye zao la michikichi, zoezi la uandaaji wa mbegu kwa maana ile miche, zoezi hili lilishaanza kule Kigoma kupitia kikosi chetu cha 821, na tunashirikiana na TARI kule Kigoma, ambapo miche imeshazalishwa ya kutosha kwa ajili ya shamba letu pale, lakini pia na kwa ajili ya halmashauri zilizoko katika mkoa wa Kigoma ambazo zinazalisha au zinalima hicho kilimo cha michikichi. Lakini upande mwingine ni kwenye upande wa mbegu wa jamii ya kunde, kwa maana ya maharage, kwa maana ya soya na kwa maana ya ngano, na yenyewe tumeweka katika mkakati kuanza kulima mbegu hizo na kulima sisi wenyewe na kuzitawanya kwa wakulima wengine.
Sehemu nyingine tunafuga samaki kwa njia ya vizimba. Njia ya vizimba ni mfumo ambao unafuga samaki ndani ya maji kwenye sehemu ambayo kumetulia. Hii sasa inaepusha wavuvi kwenda kutafuta samaki ziwani bila kujua samaki wako wapi. Ukishakuwa na vizimba unaweza kufuga samaki wako na ukajua kwamba una samaki kiasi gani na utawavua kwa muda gani. Sasa hii tunaona inatuongezea tija sana kwa upande wa ufugaji samaki kwa njia ya vizimba. Na tumegundua kwamba pia samaki wanahitaji pia kupata chakula cha ziada. Sasa unapofuga kwenye kizimba unaruhusu wapate samaki wapate chakula ambacho ni cha kawaida ambacho kinapatikana muda wote kwa maana ya wanajitafutia samaki chakula, lakini tunaongezea chakula cha ziada ambacho sasa kinawawezesha samaki hawa kukua kwa haraka, lakini pia na kuongeza uwezo wa kuingia kwenye soko mapema zaidi. Kikubwa ambacho tunaona kwamba unakuwa na uhakika kwamba unakwenda kuvua kiasi gani cha samaki na unawapeleka wapi, na kwa hiyo unakuwa na uhakika na soko.
Kipaumbele kikubwa kwa kikosi changu ilikuwa ni viwili. Cha kwanza ilikuwa ni kuitikia wito wa serikali kuhusiana na kujaribu kuziba pengo la upungufu wa mafuta. Kwa hiyo tumeongeza maeneo ambayo tumeweza kulima alizeti kwa sababu tuko kwenye eneo la kanda ya kati ambako zao la alizeti ni kati ya mikoa ambayo imepewa jukumu hilo. Kwa hiyo tuna eka 200 za alizeti ambazo ziko wilaya ya Kongwa, na kwa upande wa Dodoma hapa tuna vile tuna eka 150. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumelima eka 350 za alizeti. Na kwa bahati nzuri tulifuatilia watu wa hali ya hewa, utabiri wa hali ya hewa. Kwa hiyo mashamba yetu yote yanafanya vizuri sana. Pamoja kwamba mvua zimekuwa chache, lakini tuliwahi mvua za mwanzo. Kwa hiyo tunategemea kupata mazao ya kutosha kulingana na malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea.